Tumepanga kufanya tamasha kubwa la kihistoria. Mbona unashtuka?
Yaani ndajiweka sawa.
Kuna watu wanaanza kujisaulisha kama Singida ni mabingwa. Sasa tunaenda kuwakumbusha. Tunaenda kufanya tamasha kubwa la kihistoria la mapokezi, lakini pia kushangilia kombe letu la kwanza. Tutafanya kwa ukubwa ule ule.
Ule ule ukiwa na maana gani?
Ukubwa tamasha ni kubwa nini, kombe ni kubwa ili jeni.
Yaani kwamba ule ule, yani kama vile mzoefu Masanza wa makombe la kwanza, ili Masanza anajisahau.
Nachokisema tutafanya kwa ukubwa ule ule unaolingana na hadhi ya kombe. Yani ili kombe lina hadhi kubwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo watu walijisaulisha kama Singida tumebeba kombe la kimataifa. Tunaenda kufanya sherehe kubwa sana ya mapokezi, lakini pamoja na kushangilia kombe letu. Lakini pia kuwakata kiu mashabiki wa Singida Black Stars ambao wanalisubiri kwa hamu kombe hili, na hatuwezi kurudi kimya kimya nyumbani.
Hiyo tarehe 3 sasa.
Tunataka twende tuwaoneshe kwamba tumekuja kuvuna Dar es Salaam na tulichokivuna ni hiki hapa. Kwa hiyo tarehe 3 tutapiga paredi kuanzia Manyoni. Manyoni pale ndio unaingia Singida kama unatoka huku mjini. Ndio mwanzo wa Singida pale. Tutapiga pale, tutaenda mpaka Itigi. Itigi pale kwa mheshimiwa makamu wa mwenyekiti wa timu yetu Yohana Msita ambaye anagombea ubunge sasa hivi. Mwenyezi Mungu ambariki. Na sisi tuna viongozi kwenye uwakilishi wa kitaifa. Tutaenda pale kumuonesha zawadi ya ubingwa ambao tumeupata kombe letu na kuwashukuru pia wana Singida ambao wako pale Itigi. Safari itaendelea mpaka Singida mjini, makao makuu ya timu yetu. Tukifika huko tutapumzika siku hiyo baada ya mapokezi. Hayo mapokezi ni makubwa, zinakuja huko pikipiki, gari zinakuja kutupokea. Wana Singida wameshajichanga, wanataka kuja kutupokea kwa heshima. Kwa hiyo tutalibeba kombe letu, tutatembea nalo pale mpaka nyumbani. Tutakuwa imeshaingia jioni, tunaenda kupumzika. Kesho yake Tarehe 4 ndio siku ya sherehe yenyewe.
tarehe 4 hiyo.
Tumepanga kufanya mambo makubwa sana siku hiyo. Tutalishangilia kombe letu kwa nguvu kubwa bila stress, kwa sababu tuna mapumziko, hatuna mechi, hatuna nini. Kwa Gamondi na vijana wake pamoja na uongozi wa Singida Black Stars unaenda kulishangilia kombe letu na watu wetu wa nyumbani Singida. Sasa niwaambie wana Singida, hii shughuli inaweza ikawa live kupitia vyombo vya habari, ikawa live kupitia Azam TV na Kishai TV na kwingineko. Kila mwana Singida tunataka apige picha na kombe. Yaani kama wewe ni Singida Black Stars au mwana Singida, umezaliwa Singida, unaishi Singida, jukumu lako ni kuhakikisha kwamba unapiga picha na kombe. Yaani huo ndio utambulisho. Tutajuana wewe ni mwenzetu umepiga picha na kombe. Hiyo tarehe 4 kutakuwa na burudani nyingi, tutatoa mfululizo wa matukio hivi karibuni, lakini tunatarajia kuleta wasanii wakubwa wawili wa kushangilia nao Mazungumzo yanaendelea, sitawataja, ila mmoja wapo ni msanii anayependwa sana na Gamondi.
kutoka hapa hapa. Mtoto ka?
Mazungumzo yanaendelea.
Mtoto kauta. Mtoto kauta. Hiyo eh?